Tulisema tutazungumza juu ya utoaji. Niliwaza nikasema tunaweza tukawa tunawalalamikia watu hawatoi. Tunaweza tukasema hawa watu mbona wanakuwa hivi, mbona hawabarikiwi, mbona hawa watu wamefubaa, mbona hawa watu hatuoni mwendo kwenye maisha yao. Lakini kumbe tatizo ni dogo tu, ni kutokuelewa. Haleluya. Ndio maana nikasema kwanza tuelekezane. Mwambie jirani yako tuelekezane. Kwenye kile kitabu cha Waebrania 11 na ule mstari wa 6, wote tusome.
Amen. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba hupatwa thawabu wale wamfuatao.
Rudia.
Lakini haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapwa thawabu wale wamtafutao.
Haleluya. Tunapozungumza swala la utoaji, lazima tuelewe kwamba lazima tunapotoa tuamini. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Tumekuja hapa ni swala la imani. Tumekaa kwenye hivi viti ni imani. Ndani ya imani lazima tujenge muujiza. Haleluya. Unaweza ukawa una imani lakini hauna matendo. Lakini wewe una imani na una matendo, ndio maana umekalia hichi kiti. Hatua zako ulizochukua kuja kwenye madhabahu ni hatua ya imani ndani ya matendo. Haleluya. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao. Thawabu ya Mungu inatokana na mtu anayemtafuta Mungu, ndio mwenye thawabu. Haleluya. Thawabu inampata mtu ambaye ameamua kumkubali Mungu kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake. Huyo mtu lazima atakuwa na thawabu. Ndio maana unajishangaa upo hapa, hata kama una hela hauwezi kulala njaa. Umewahi kujaribu? Nani aliwahi kulala njaa kabisa akalala kwa sababu hana hela? Aliyemwamini Mungu? Hakuna. Haleluya. Huwapa thawabu wale wamtafutao, wale wampendao. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema utoaji, utoaji ni chanzo cha baraka za Mungu. Unaweza kuandika utoaji chanzo cha baraka za Mungu. Katika kumtolea Mungu ndipo tunapopata baraka zetu. Na ndani ya utoaji ni chanzo cha imani. Chanzo cha utoaji ni imani. Sio jambo la vitu tulivyo navyo. Haleluya. Utoaji sio kwa vitu ulivyo navyo, bali utoaji upo ndani ya mtu. Unapoamini unatoa. Haleluya. Hakuna mwalimu mtaalamu wa mahesabu kama mtu anayetoa zaka. Huyo ni mwalimu ambaye anaweza akazungumza kwa ujasiri. Haleluya. Na mwalimu mwaminifu peke yake ni Mungu ambaye peke yake aliweza kujitoa yeye kwa ajili yetu. Haleluya. Na tunaweza kumuona kijana mmoja ambaye alifanya tendo la kipekee sana. Yaani huyo kijana sio kwamba alikuwa na vingi, sio kwamba alizidishiwa sana, lakini ilikuwa ni nyika na watu wako na Yesu, wanatamani chakula, Wanatamani, njaa imeingia, wameshalisikiliza neno. Haleluya. Ndipo mmoja katika wanafunzi akamfata Yesu akamuuliza, Mwalimu, hawa watu sasa wana njaa. Haleluya. Lakini Yesu akawaambia, wewe wapeni ninyi chakula. Haleluya. Yesu akasema, wapeni ninyi chakula. Haleluya. Wale watu wakashangaa, sio rahisi. Hata ingekuwa ni matani ya vyakula isingewatosha. Kwa maana Biblia inasema wanaume tu walipata watu 5,000 bila wanawake. Sasa fikiria hao watu wangekula kiasi gani na hawana chochote. Haleluya. Akatokea kakijana kakasema, mimi hapa nina mikate 5 na visamaki hivi viwili. Yaani waza siri ya yule kijana ni nini? Ni kukaa chini na kusikiliza neno. Alipolisikiliza lile neno, fahamu zake zikabadilika, njaa ikamwondokea, ubinafsi ukaondoka kwake, kwamba nikitoa hichi chakula mimi nitakula nini? Neno likiingia kwa mtu linambadilisha. Hawezi kuwa na kitu chake mwenyewe, atatamani kila alichonacho wale shirika. Haleluya. Huyo ndio mtu aliyekubali kushuka na kunyenyekea na kulisikiliza neno na kulipokea. Haleluya. Kijana akasema, mimi nina mikate 5. Nilikuwa nikitafakari na kuwaza, huyu kijana ni kijana wa namna gani ambaye ingelikuwa ni mimi leo ningeficha, ningesema nitarudije nyumbani. Maana usifikiri wale watu walitokea kijiji cha karibu. Kila Yesu alipokuwa anatembea wao walimfuata, wakajikuta wameenda umbali mrefu, wamepita nyumba zao, wamepita miji, wamepita mikoa, wakitembea. Ukiwa na Yesu uchoki. Haleluya. Kwa sababu neno lake ni ladha, linasababisha utamani tu kumsikiliza na kumsikiliza na kumsikiliza. Ndio maana tunapokuwa kwenye madhabahu, neno la Mungu linapopita kwetu, ambalo ni neno freshi, linatusababisha sisi kutamani kuendelea kusikiliza. Ndio maana kuna wakati baba akisema amen, tunatamani tu angeendelea. Akishasema amen ndo tunajikuta kumbe ni saa 8. Watu ndo wanaanza kujitafuta, ndio mtu anaanza kufili njaa, ndio mtu anaanza kufili kiu, ndio mtu anaanza kuwaza kumbe nina mkojo, anaenda chooni. Aliyekombolewa, haleluya. Natamani ili kanisa ndio liwe hilo. Mpende kusikiliza mafundisho. Toka nyumbani umemaliza zako kila kitu. Haleluya. Ukija hapa unamwambia Bwana, hapa nimekuja kusikiliza neno lako, nataka kula kutoka kwako. Nakwambia huwezi kwenda chooni, huwezi. Kwanza huo mkojo unatoka wapi? Mwenye mkojo ameshaubana. Haleluya. Yohana 6, tuone huyu mtu alikuwa na moyo gani. Kutoa ni moyo wa mtu. Nisomeeni wote kanisa, Yohana 6 mstari wa 9.
Imeandikwa, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili.
Tuanzie ile sura ya kwanza ili kuna mtu aelewe.
Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya,
Nayo ndio Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizozifanya wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu akainua macho yake, akaona mkutano wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, Tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akatwaa ile mikate, akashukuru, akawagaia walipoketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikati 12 vipande vya mikate mitano vya shairi vilivyobaki wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Baba, libarikiwe neno lako. Haleluya. Sasa unaona kitu ambacho Yesu alifanya. Kumbe Mungu anatujaribu. Mwambie jirani, yamkini tatizo lilokuja nalo ni jaribu lako, ili umjue Mungu wa kweli. Haleluya. Kuna wakati Mungu anatujaribu. Biblia inasema Yesu aliwajaribu, akasema sasa hawa watu lazima wapate chakula. Lakini mpaka Simioni akashtuka, hawa watu hata mikate dinari 200 haziwatoshi. Lakini Yesu, Biblia inasema alijua atakachokifanya au atakachokitenda. Kumbe tuko hapa, unaweza ukawa unawaza tatizo lako nyumbani kwako. Unaweza ukawa unawaza zile dawa ambazo unatumia. Unaweza ukawa unawaza. Jana nilikuwa na tafakari kitu kikubwa sana. Nikawa najiuliza, kuna mtu anakuja ofisini anakuambia, yani shida yangu mimi kweli nimeathirika, lakini mume wangu ajui au mke wangu ajui, nifanyeje? Kinachoniumiza sio tu kuathirika. Kuathirika namba moja. Namba mbili, nitamwambiaje mwenzangu? Namba tatu, nimepewa dawa, nitaanza kunywaje? Nitazifichaje? Namba nne, mtu anajua hakika ninakwenda kufa. Hebu chukua huo mzigo ubebe. Haleluya. Ni kitu kigumu sana. Kutafakari kuna kusaidia kutanua ufahamu, kuna kusaidia kuelewa jambo, kuna kusaidia kupambanua, kuna kusaidia kubeba mzigo wa mwenzio na kumwambia Bwana, hapa nitafanyaje mtu wa staili hiyo akinijilia. Haleluya. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya misongo ya mawazo. Unamkuta mtu hata ameambiwa siku hiyo hiyo moja, siku hiyo hiyo moja amenyauka, siku hiyo hiyo moja nuru imeshakimbia, siku hiyo hiyo moja amekonda, siku hiyo hiyo moja ameshajitengenezea jeneza, ameshatengeneza mauti yake, ameshawaza nitakufaje. Yani aise duniani. Ndio maana Yesu akasema mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Haleluya! Jipeni moyo. Kuna wakati tunahitaji kutiwa moyo. Kuna wakati tunatamani ili neno liwe kwetu. Kuna wakati tunamhitaji Mungu. Mungu aliyekuleta hapa, mwambie asante. Haleluya. Kwa sababu hapa ndiyo sehemu ya faraja yako.
Haleluya. Yesu akasema najua nitakalolitenda. Moyoni mwake anasema najua nitakalolitenda. Ni kweli watu walikuwa na njaa, lakini hawakujua kwamba mtenda miujiza atafanya nini. Walimuona Yesu akiponya, walimuona Yesu akifanya mambo mengi, wakapenda, wakafuatana naye. Lakini wakati ukafika, njaa imewaingilia wale watu. Wakasahau kwamba yuko hapa yule aliyeponya anaweza kuondoa njaa. Mara nyingi mtu mwenye dhiki huwa akumbuki kama kuna Mungu. Si ni kweli? Hata sisi kuna wakati unapitia kitu kigumu, lakini mpaka unajiuliza, hivi Mungu kweli yupo? Haleluya. Alafu ukikaa kidogo anasema ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema.
Ajabu za daima ni dawa yake njema.
Imbeni, imbeni na malaika
Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Yesu.
Yesu Bwana pekee limetukuka jina lake Yesu. Wakati Mama Kimori anawaza, wakati anafikiria msaada wangu utatoka wapi, huu wimbo utakapouimba utashangaa faraja ya pekee, utamshangaa Mungu kitu atafanya kwenye maisha yako. Yale maumivu yatasaulika, utajikuta ni mshindi. Ndio maana uko hapa leo. Haleluya. Kwa sababu kuna rafiki wa karibu. Yesu akasema hakuna kitu hapa. Watu wakashangaa. Jamaa akasema kuna mtoto hapa, lakini huyu mtoto kijana ana mikate mitano na samaki wawili. Mpaka wakasema yani hivi ni nini? Ni kitu gani hichi kwa watu wote hawa? Hata sisi peke yetu isingelitutosha. Haleluya. Ikabidi Bwana aanze kuwaelekeza kwamba katika kutoa kuna maongezeko. Nataka ugundue siri, nataka kwenda hichi kisehemu taratibu kwa sababu ya mtu mmoja. Haleluya. Wakati anazungumza hivyo, wakalisheni watu chini. Mitume hawakuelewa. Samaki zinapelekwa, mitume bado wanashangaa. Samaki zilipofika kwa Yesu, Yesu hakuongea chochote zaidi ya kushukuru. Ni kweli umeambiwa damu yako ni chafu. Piga magoti, mwambie Bwana nakushukuru kwa kuwa sasa unakwenda kudhihirika kwenye maisha yangu. Ninakushukuru kwa sababu ishara hii inakwenda kufanyika kuwa ushindi na ushuhuda kwenye maisha yangu. Ni kweli nimeambiwa nina kansa, lakini hii kansa itakwenda kufanyika ukombozi kwenye ukoo wetu. Kupitia mimi watamjua Mungu wetu. Haleluya. Lazima tumuamini Mungu. Watu wakashangaa, kumbe tunaye mtenda miujiza, kumbe tunaye Mungu anayeweza, kumbe tunaye Mungu anayeishi. Kumbe haijalishi kichache ulichokuwa nacho, Mungu angalie ulichotoa. Haleluya. Mungu angalie umebakiza nini. Mungu anataka utoe kwa moyo wako wote. Kijana alitoa alivyokuwa navyo kwa moyo wake wote. Yesu alipoinua juu alimshukuru Mungu. Haleluya. Kumbe katika shukrani kuna kuongezeka. Katika shukrani kuna mazidisho. Haleluya. Akashukuru. Aliposhukuru tu, aliposhusha chini, wakashangaa. Akasema wapeni watu chakula.
Hata mitume hawakuelewa. Kila wakitazama kwa macho ya kawaida, mikate ni mitano, samaki ni wawili. Sijui unanielewa? Kwa macho ya kimwili utaiona una 10,000 tu, hauna hela nyingine. Lakini kumbe kwa macho ya kiroho unapomshukuru Mungu, kumbe kuna faida ya maongezeko. Katika 10,000, usipoiangalia 10,000 ukainyofoa 1,000 ya Mungu, Mungu kumbe anafanya kitu kwako. Haleluya. Wapeni chakula. Walipompa Adamu samaki, Adamu alipomgaia Hepi, Hepi alipomgaia Princess, Princess alipomgaia Mama Veda, Mama Veda akamgaia Mzee Veda, Mzee Veda akamgaia Mzee Raymond. Vikaenda vikaenda, wanajikuta tu haipungui. Mama hapo nikampa mkate, mkate akamgaia mwenzie. Vitaongezeka tu kadri unavyotoa mkononi mwako kuna maongezeko yanabaki, unajikuta unakula na kingine kinabaki. Kadri unavyompa mzee wangu hapa, unashangaa kinabaki kwako, na kwake anapokula anaweza kumgaia na mwingine, na mwingine akamgaia mwingine. Haleluya. Kusambaza upendo. Haleluya. Watu wakashangaa. Alafu kitu Yesu alizungumza ni kitu cha ajabu sana. Niko kwenye somo la utoaji. Haleluya. Kitu cha ajabu sana. Akasema yaliyobaki, yani wewe ukishiba uruhusiwi kutupa. Haleluya. Ukishiba uruhusiwi kutupa. Akasema kusanyeni mabaki yote ya chakula. Waza samaki watano, mikate mitano, samaki wawili, na masazo yakabaki. Wanaume tu ni 5,000. Sasa wanawake katika kumfuata Yesu ni wengi kuliko wanaume. Ina maana labda wanawake walikuwa 8,000. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wanaume wanaweza kutuzidi katika kumjua Mungu. Sisi wanawake lazima tuzidi. Hata hapa nahisi leo wanaume wametupiga bao. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya ajabu kwenye madhabahu yetu. Wanaume jipigieni makofi. Haleluya. Na wanawake jiungamanisheni kwa sababu sisi ni jeshi. Haleluya. Kwa hiyo vikaongezeka. Walipokusanya wakajikuta wamepata vikapu 12. Haleluya. Sasa nikuulize swali dogo tu. Aliyeongezewa ni nani? Aliyetoa mikate mitano na samaki wawili alipata zaidi ya mikate mitano na zaidi ya samaki wawili. Haleluya. Haujanielewa? Haleluya. Ngoja nije kwa hapa. Aliyeongezewa ni nani? Aliyetoa ile mikate mitano na samaki wawili. Sasa nikuulize swali au jibu unipe. Kwa hiyo tunapotoa tutarajie nini? Haleluya. Tena maongezeko double double. Maana ile ilikuwa ni samaki wawili na mikate mitano, lakini katika samaki wawili na mikate mitano vikapatikana vikapu 12. Kijana alirudi kwao akiwa tajiri baada ya kupokea muujiza, na ule muujiza hakukubali kubaki nao mwenyewe, akasema nitagawana na watu hawa. Haleluya. Kwa hiyo tunapotoa kuna maongezeko. Haleluya. Mungu anatuamuru sisi kumtolea kwa sababu anataka kutubariki sisi. Na tujue kabisa Mungu wetu si maskini. Hahitaji fedha zetu, lakini anahitaji baraka zake zije kwetu. Haleluya. Imani ya utoaji. Mungu anatuamuru sisi kumtolea Kwa sababu anataka kutubariki sisi. Mungu wetu sio maskini, hahitaji fedha zetu, lakini anahitaji baraka zake ziwe kwetu. Waebrania 11 na ule mstari wa 6 nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Imani ndio inaosababisha sisi tuweze kumtolea Mungu. Haleluya. Inahitaji imani ili kumpendeza. Hivyo ukiwa hutaki baraka za Mungu wala maongezeko, basi usitoe. Sasa nikuulize swali, usipotoa nini kinatokea? Kinyume cha baraka kinakuja nini? Kwa sababu tunakuwa hatujafata maelekezo kupitia neno lake. Lakini ukiweza kumtolea Mungu kuna baraka kede kede. Malaki 3 na ule mstari wa 10, tusome wote. Malaki 3 mstari wa 10. Malaki 3 mstari wa 10, karibu.
Nayo imeandikwa, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa herufi kubwa wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Tusome wote. Haleluya. Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Haleluya. Neno ni tamu. Anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula. Haleluya. Alafu neno linalonipendeza sana Paulina ni pale aliposema mkinijaribu kwa njia hiyo ya utoaji. Mkinijaribu. Hakusema mkinijaribu kwa njia ya nyimbo. Hakusema mkinijaribu kwa njia ya maombi. Amesema mkinijaribu katika kumtolea Mungu sadaka zako, fungu la 10 ambalo ni zaka, ni agizo lake. Anasema muone kama, haleluya, muone kama nini? Sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kumbe mbinguni kuna madirisha, mbinguni kuna milango, mbinguni kuna nyumba kamili iliyokamilika. Haleluya. Sasa kumbe dirisha lile likifunguliwa, anasema muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwajazieni utele, tena hata mahali pa kuweka patakosekana. Anaposema au la, yani utakosa hata pa kuweka. Haleluya. Kumbe inawezekana Mungu kutupa pesa mpaka tukakosa pa kuzificha. Haleluya. Kumbe inawezekana Mungu kujaza nyumba zetu chakula mpaka tukakosa pa kuweka. Ila formula ni moja tu, utoaji. Haleluya. Kumbe kutoa ni kwa muhimu sana. Tunakosa baraka za Mungu kwa sababu hatujajua jinsi gani ya kuchukua baraka mahali. Kumbe baraka zetu, kumbe utajiri wetu, kumbe heshima yetu, kumbe mamlaka yetu, kumbe tunatakiwa tumtolee Mungu ili baraka zije kwetu. Haleluya. Hakuna njia ya shortcut kwa Mungu. Kwa Mungu sio tambarare. Haleluya. Tambarare kwa Yesu ni tambarare. Tambarare kwa Yesu hakuna milima. Kwa Yesu Kuna utambarare, kwa Yesu kuna milima na kuna mabonde. Nasema hivyo kwa nini? Hakuna kazi rahisi ili umfikie Mungu. Haleluya. Mzee wangu hapa anaweza akawa na milioni 5, lakini ndani ya milioni 5 fungu la 10 ni 500,000, si ndio Margaret? 500,000. Milioni 10 anazo, lakini kunyofoa ile zaka ni kazi. Haleluya. Sasa ile gharama ya kutoa ile 500,000 ya Mungu, hapo ndio Mungu anapima imani, anapima mioyo yetu. Haleluya. Anatuangalia. Unajua Mungu ameshatujaribu mara nyingi. Kila mtu hapa ameshajaribiwa. Haswa sisi wachungaji hapa tumeshajaribiwa sana. Na Mungu anaweza akampa Adamu hata 50,000. Hivi hivi, yani mtu hapa hapa akasema, Pastor Adamu aisee, unanibariki sana. Kadri ulivyokuwa unaniombea kwenye simu, yale maji nilipotumia nikapokea uponyaji na uzima. Lakini hii Bwana, hata unywe maji tu jamani, mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kumbe Mungu ametumia njia ya kukujaribu. Amesema nitawajaribu au mnijaribu kwa njia hiyo muone kama. Haleluya. Kwa hiyo Adamu anapopewa 50,000, Mungu anatarajia 5,000 yake pale. Haleluya. Adamu naye kwa sababu ni kuhani, atasema mimi kuhani siwezi kutoa. Kwanza nina uhitaji mwingi, na anamweleza Mungu shida zake kama zote. Suti aliiona 50,000, basi anahisi ndio Bwana kampa hiyo. Haleluya. Anasema hiyo sasa ndio Bwana kaniletea ili nikanunue suti. Kumbe anasahau kwamba Mungu anasema mkinijaribu kwa hiyo muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Kumbe alisahau, angelitoa 5,000, Margaret angetokea akamwambia Pastor Adamu, mbona nasikia kukupa 10,000? Haleluya. Kumbe Mungu ana njia nyingi. Haleluya. Kwa hiyo Adamu akijidai kuhani, akaona kwamba yeye astahili kutoa fungu la 10, imekula kwake. Nyinyi makuhani wote hapa, fungu la 10 ni sehemu ya kutoa. Ndio maana tunaamkaga kutoa sadaka hapa. Haleluya. Sisi sio kwamba turuhusiwi kutoa, tena sisi tunatakiwa tutoe sana. Haleluya. Ili Mungu aendelee kutulinda na kutujaza. Kwa hiyo Mungu wetu anatamani tujue namna ya kumtolea. Hapa wote hakuna ambaye hatamani kupata pesa. Wote hapa tunatamani kuwa na pesa, ikiwemo na mimi. Mimi mwenyewe natamani hata ninunue nyumba, na filifili kununua nyumba vile. Haleluya. Yaani natamani kununua nyumba. Haleluya. Kwa hiyo nimepokea makimori. Kwa hiyo kadri unavyotamani kufanya kitu kizuri kwenye maisha yako, siri ipo kwenye kutoa. Kama ulivyotoa ukapokee maradufu. Haleluya. Siri ipo kwenye kutoa. Paulina angebana hiyo hela wakati ndani kuna mshurutisha, mpe tu. Haleluya. Asingelipokea kitu. Lakini akitoka hapa wateja kama wote. Mpaka kuna siku anasema mi bwana mpaka nazidiwa, nafika mpaka saa 9 usiku sijaenda kulala. Msione Dar es Salaam watu wanakesha wamesimama. Haleluya. Wanafanya kazi. Wewe mvivu endelea kulala hivyo hivyo na uvivu wako. Uko Dar es Salaam hapa mpaka maji ya kandoro yanauzwa, maji ya bombani yakiwa ya baridi yanauzwa, wewe umelala. Karanga zinauzwa, wewe umelala. Pole. Wenzenu wanakesha. Haleluya. Kuna kitu unapobarikiwa kwa chochote, Mbariki na Mungu. Anasema uone kama sitafungua madirisha. Kumbe jaribu letu ni dogo sana. Tukishinda tu hapo, nakwambia hapa wote vile viwanja vyetu tutavilipia na tutajenga nyumba na tutaishi ndani yake. Haleluya. Ndio maana nasema hakuna ambaye atajenga nyumba asikae. Mimi kila nikizungumza nasema tutajenga nyumba, Habiba utajenga na utakaa ndani. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wanajenga, siku nyumba imeisha, wanajikuta hawaingii. Mtu anaingia ndani anakufa. Nyumba imeisha tu anaenda hospitali kulazwa. Akirudi tu nyumbani watu wote wanaumwa na wanaanza kufa mmoja baada ya mwingine. Sisi hatutakufa katika jina la Yesu. Sema mimi sitakufa. Mimi sitakufa.
Kufa. Mimi sitakufa.
Nitajenga nyumba na nitakaa ndani yake.
Nitajenga nyumba na nitakaa ndani yake.
Haleluya.
Amen.
Yaani baraka ni kujenga nyumba na kukaa ndani yake. Siri ni nini?
Wow.
Tumempiga shetani mbali sana. Haleluya.
Amen.
Warumi 10:17. Warumi. Tusome wote.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia
Yes. Kia huja kwa neno la Kristo.
Haleluya.
Amen.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tumesikia nini? Haleluya. Kama tumesikia kutoa na tumelisikia neno lake, basi tutoe. Haleluya. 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 Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mfano, ningekuja hapa nikawahubiri juu ya wokovu. Si umelisikia neno la wokovu? Nikimaliza kuzungumza neno la wokovu, si nitaita watu wa kuokoka, halafu wataupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watafutiwa dhambi zao, wamesikia wakatii. Nikaja na neno la uponyaji. Haleluya. Nikahubiri uponyaji. Imani chanzo chake ni nini? Na kusikia huja kwa nini? Baada ya kuhubiri juu ya uponyaji, tutaita watu wagonjwa, tutaweka mikono juu yao, watapata nini? Watapata nini? Haleluya. Na wakishapata afya, si wanaondoka wakiwa na afya zao.
Ndiyo.
Na leo nimekuja na somo gani?
Kutoa.
Na mtu akishasikia hii sauti ya kutoa, akatoa, ataondoka na nini?
Yes. Na baraka.
Haleluya, tumpigie Yesu makofi.
Amen. Amen.
Kila neno linalotoka kwenye madhabahu lafaa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Linatuongoza. Haleluya.
Amen.
Namba 2, kipimo cha utoaji wetu. Kipimo cha utoaji wetu. Mtoaji mkuu kuliko wengine katika Biblia alikuwa ni yule mjane. Alitoa senti 2 tu, alitoa zote alizokuwa nazo. Haleluya. Mtoaji, kipimo cha utoaji wetu. Yesu au Mungu haangalii ulichobakiza. Mungu anaangalia ulichotoa. Haleluya. Kwa hiyo katika Yesu aliona matajiri wakitoa na aliona maskini wakitoa, lakini kuna mmoja aliyemgusa Mungu. Nisome, tusome wote Luka 21 kuanzia mstari wa kwanza. Luka 21. Twende kazi. 1, 2, 3. Akainua macho yake Akaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
Matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane maskini akitia senti mbili, akasema, hakika.
Akamuona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Haleluya. Kumbe Mungu anaangalia umetoa nini. Haleluya. Yaani nikakaa nikawaza, kumbe Mungu anaangalia kipimo tunachotoa. Haleluya. Katika 50,000 ya Pasta Adamu, ulitakiwa pasta utoe ngapi? Fungu la 10. Sasa Mungu anaiangalia ile 5,000, haleluya, ulioitoa ili akubariki. Yule mama Yesu amekaa akaangalia matajiri wakileta katika utajiri wao. Unajua kuna mtu Mungu amembariki pesa, kwa hiyo anapotoa anaweza akatoa kabisa, lakini ndani yake anatoa kwa sababu anacho. Haleluya. Kumbe tunatakiwa tunapotoa, toa kwa moyo, jione kama wewe hauna kabisa. Mwambie Bwana, mimi sina chochote, hichi nilicho nacho ndicho nikupacho. Haleluya. Na maskini vile vile walikuwemo, sio tu huyu mama peke yake. Wao walitoa sehemu ndogo sana na kujieleza kwa Mungu mambo mengi sana, kwamba Mungu, unajua mimi katika ile 50,000 ndio hiyo tu, unajua sina unga, sina mchele, sina mafuta, watoto wanaenda shule Januari. Mungu haelewi hizo, hizo ni za kwako wewe. Yeye anataka ufate maelekezo. Imani chanzo chake ni kusikia. Usiseme hujasikia. Haleluya. Umesikia. Kwa hiyo unachobakiza shauri yako. Sisi hatumo, lakini tumekuelekeza njia ya gorofa inavyopatikana, tumekueleza showroom inavyopatikana, tumekueleza lile duka kubwa unalolitaka linapopatikana, tumekueleza ile biashara kubwa unaotamani kuuza Kariakoo, tumekuelekeza. Siri ni utoaji kwa uaminifu tu. Haleluya. Nilimpenda Habiba alipoambiwa tu leo Jumapili nimesikia kukubariki Habiba. Haleluya. Haleluya. Huo ni moyo wa utoaji, ni zaidi ya. Kwa nini haikuwa wewe ikawa ni Habiba? Habiba alipofika kwenye madhabahu, mimi nilimfuatilia. Sema nilimfuatilia vizuri sana. Haleluya. Alipopewa, alichukua hela ile ile aliyopewa, akaelewa katika zile pesa 200,000 nilizopewa, fungu la 10 ni shilingi ngapi Pastor Adamu? Niliona Habiba ameweka 20,000 kwenye madhabahu. Haleluya. Wakati mwingine ameshaipangia budget. Christmas watoto wangu wameshaishi. Haleluya. Nikipunguza 20,000 na baki ngapi katika 200,000? Laki nasema nini? Yaani hela sio yako. Mungu amekuzawadia, lakini bado mtu hajaelewa ili andiko. Mkinijaribu kwa hilo muone kama. Hey, haleluya. Habiba akachukua 20 akaacha kwa Bwana. Na kuambia Habiba unafika mbali. Huo ni moyo wa mtu anayejua namna ya kujitoa. Na ni Muislamu wa muda mchache tu, anampenda Mungu mpaka amejua vitu vingi tu. Haleluya. Tamani kuwa wewe. Haleluya. Haleluya. Nilimuona hata binti yangu mmoja.
Aliendaga mahali kwa mtumishi mmoja, akambariki milioni 2, akamwambia hizi utajenga kanisa. Alipompa tu, huyo huyo ni kuhani, akamega pale 200,000 akampa. Alivompa tu, yule kuhani akasema chukua tena milioni 1 ongeza. Sijawahi kuona imani kama hii. Nimegawa pesa kwa watu wote, lakini hakuna aliyerudisha shukrani. Wote walitazama zile pesa, lakini wewe hukuvuka hata hatua mbili. Umeshuka kwa Bwana na umetoa. Muongeze. Ameletewa milioni, akasema mpe tena na ingine. Haleluya. Na yeye tena alivyopewa masifa akatoa tena fungu la 10 akaweka, akarudi zake amekaa kwa roho safi. Haleluya. Kuna wakati ufike tujitahidi kuondoa umimi. Unajua tatizo kubwa linalotutesa sisi kanisa ni umimi. Haleluya. Roho ya umimi sasa hivi imetambaa. Yaani mimi nikiwa nacho mimi nataka niwe mimi tu. Kanisa unaweza ukawa uko hapa, Mungu amekubariki, unamuona kabisa Pastor Adam pale mbele, Princess, Pastor Happy, Praise and Worship, nyie mmewajua sana. Unajua kabisa kuna mtu hapo ana uhitaji. Moyo wako ni shahidi. Hujawahi kuenda dukani kumletea hata kiatu. Na kila ukija unamkuta, hata sio siku za ibada unamkuta, bado kwenye simu unamsumbua, lakini hata pipi hujawahi kusema hii ngoja nibebe hizi chips nimpelekee kuhani wangu Pastor Adamu au Pastor Happy au Pastor... Yaani tumejiona sisi tu. Utoaji tujitahidi. Mimi ninamuona baba hili kanisa naweza kusema pia historia naielewa. Siku moja sisi hatuna viti, hatuna chochote, kanisa hakuna chochote. Baba anasema nimesikia sauti ikisema nipeleke kwenye kanisa moja pale Mbezi, sitasahau viti 10. Sisahau kwa sababu nilikuwa sijajua namna ya kutoa. Nikamuuliza, yani utoe hela ukanunue viti 10 wakati kanisani tunahitaji viti 10? Yani hatuhitaji tu 10, tunahitaji zaidi ya viti 10. Alafu uchukue wewe upeleke kwenye kanisa la jirani, tena kwa mchungaji ambayo hata umjui, hajawahi hata kuja kwetu. Sijui unanielewa? Akasema uelewi, we tulia, niache. Ndio maana Mungu akasema unapotoa hata mkono wako wa kushoto usijue. Maana yake hata mke wako, hata rafiki yako, hata yoyote asijue utoacho, anaweza kusababisha kuzuia mwendo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwazo kama mke wa nani? Nani yule aliogeuka kuwa jiwe la chumvi? Lutu mke wake, au Ayubu mke wake. Nikataka kuzuia hii baraka ya leo. Hii baraka imetokana na vile viti. Haleluya. Leo watu wangekuwa sijui wanakaa wapi, tungekuwa maskini tititi, kwa sababu angeisikia sauti yangu. Haleluya. Nilijifunza somo pana. Alafu sasa cha kuchekesha, baba huyo huyo akasema twende dukani mimi na wewe. Fikiria, yani usione kitu kidogo, ni kikubwa sana. Sina viti, alafu tunapeleka viti kwa mtu. Pastor Justa, tunapeleka viti wapi? Kwa mtu mwingine mwenye kanisa lake. Iwe somo kwetu. Haleluya. Nikasema, yani naenda lakini huo mdomo karibia uvunje kioo. Haleluya. Yani ukiniona nasema huyu baba amechanganyikiwa. Mama Veda, huyu baba amechanganyikiwa. Nimenuna, nakwambia siongei, nakwambia nimekaa hapo kwenye gari, tumefika, tumenunua viti, baba mwenyewe haelewi.
Yeye anaendelea na mambo yake rohoni mwake, alichokisikia na raha zake. Unajua unapofanya cha kiungu kuna raha. Utoaji ana raha. Anasema utajua mwenyewe, utajua baadaye. Hii somo nitakukumbusha baadaye, saizi acha. Na mimi nikanyamaza kimya, tukanunua viti vipya. Nasema huyu baba si arudishe kanisani. Yeye ndio kwanza gia imenyooshwa, nakwambia tumepita hapo Temboni, naona tunapita, naona tunaenda, naona Mbezi yote mpaka kanisani. Na huyo mchungaji hajui kama Bwana anamletea zawadi. Haleluya! Yaani Mungu wetu ni mtamu. Basi tukaingia kule kwa mtumishi, wakakumbatiana pale, tunakumbatiana. Sasa kaamani fulani kama kanaanza kunijia, lakini bado roho mbaya ipo vile vile. Haleluya! Maana mimi mwenyewe sijaelewa viti vitakuwaje kanisani kwetu, maana yule tayari ameshapata viti 10. Sijui unaelewa, nataka uelewe jinsi tupone. Basi akamwambia kuna kitu Mungu amenisemesha na nasikia nimefanya kwa moyo na ni Mungu amenituma kupitia hapa. Mimi sitakaa niwaze kiti cha mshirika wangu kukaa. Jamaa akashtuka. Na yeye hapo ana kanisa kadogo tu, sijui ana viti 5 vile. Yaani watu haieleweki wanakaaje, wanakodi viti. Makanisa haya jamani, mtusaidie na kutusapoti. Mkisikia sauti toeni tu. Haleluya. Watumishi wanalia ndani, wana watoto, wanalala nyumba nzuri yenye mapazia, nyumba yenye kochi, lakini Mungu anakosa pa kumweka kanisa lake kukaa. Sisi ndo kanisa, hili ni jengo tu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akituangalia anasema, jamani, mzee Kamala ulilipwa 50,000 hata hujanunua viti viwili. Yaani Mungu anaumia. Yaani anatupa tu riziki angalau pale tu, kwa sababu hata tunampenda, tunatii tu sauti yake, lakini Mungu ana uwezo wa kutunyima kabisa. Tukaacha vile viti, mchungaji analia, baba mtu mzima amepiga magoti kwa baba, anasema Mungu akubariki. Akasema sio mimi, hebu inuka, kamshukuru Mungu. Haleluya. Tukaondoka amani, na mimi nikaanza kujazwa amani, na nikaanza kujifunza namna ya kumtolea Mungu kwa matendo. Yaani ninaona live hivi kwamba kumbe tunaweza kuzuia baraka zetu kwa sababu ya vitu vyetu tu vya ndani ndani. Haleluya.
Amen.
Kuna siku Charity aliniambia kitu, akasema mama, hii friji haistahili hapa ndani, toa hii friji mpe mama fulani. Yaani yeye ndo ananielekeza mtoto, alafu friji tutanunua. Nikasema mtoto naye, haleluya.
Amen.
Alafu maji baridi, alafu vitu vitaharibika. Akaenda akarudi. Yaani mama, hiyo roho ya uchoyo itakuisha lini? Mtoto Mungu anamtumia kunizungumzishia juu ya utoaji.
Hallelujah.
Nikajua huyu ni Mungu anaongea. Akasema sasa ili nikukomeshe, leo friji inaingia hapa, naomba mama utoe hiyo friji, peleka kwa yule mama. Akaona nazuba, kaibeba kapeleka. Haleluya.
Amen.
Anasema yule mama alivyoniombea. Yaani hapo ameitoa, sijaiona hiyo friji. Haleluya, tujitahidi wa mama kutoa.
Amen.
Kumbe unapotoa Mungu analeta kizuri zaidi. Kidogo friji ya kueleweka ikaingia, ya kueleweka. Kwa hiyo nikaanza najifunza taratibu. Ninaumwa, yani mimi sina hata hela, nafanyaje babangu nisaidie? Unaangalia hapo, baba ameshakwambia kwenye simu hii hela 200,000 natakiwa niitume labda site. Ghafla unamsikia Sawa mwanangu, uko hospitali, umeambiwaje baba, vipimo vinasema hivi, mtu analia. Yaani I say, hii kazi ni wito. Hey, hauna uwezi. Huwezi kujifanyisha, hii haijifanyishi. Ule ni wito.
Amen.
Anatoa mahali ambapo hana. Anatoa. Alafu mimi namwangalia sura yake. Namuona ametoa, alafu ana amani kabisa. Haleluya.
Amen.
Nikasema huyu baba ana roho ipi? Haleluya.
Amen.
Alafu hapo hapo anakugeukia. Unajua kukaa na nabii uwe makini sana. Yaani hapo hapo anatoa, alafu yeye anaweza akakusemesha kitu asijue ni Mungu ananieleza. Kwa hiyo mimi hapo hapo napata warning kwamba nimetoa, najua Mungu atanizidishia. Ananieleza mimi. Hajajua ndani yangu nilikuwa nawaza nini. Lakini Bwana ameshazungumza, kamaliza, anaendelea na mambo mengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kidogo unasikia simu, unasikia anapigiwa, baba nimekutumia zaka. Amina mwanangu, ubarikiwe. Anarudia, nilikuambia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna raha hivi fulani, japo kuna wakati unakaa unasema Mungu wangu. Muulize wakina Epi na Princess wanaelewa wanavyosokotwa. Adamu anaelewa. Baba akiamka yuko kiroho ya kinabii. Siku hiyo hatuhemi. Haleluya.
Amen.
Tunaelekezwa, tunafundishwa kwa vitendo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninaelewa.
Yes. Amen.
Jamani, niwaambie kanisa, tumtolee Mungu.
Amen.
Hizi pesa mnazomwekea baba pale anapohubiri zile ofisini zote zinaisha kwa wahitaji wa nauli. Nauli anasikia ndani, unasikia anampa mtu hadi 30,000 20, unaona, yani unaona moyo anatoa, haangalii kilichobaki, anatoa mpaka ile bahasha inaisha.
Yes.
Ikiisha anasema zimeisha. Sasa nani mama, hebu nenda pale ndani kuna bahasha fulani kaangalie, kuna watu kadhaa hivi hawana nauli. Sijui unaielewa hiyo?
Yes.
Yani mpaka unasema haleluya. Kuna siku nikakaa nikadiskasi, nikasema hizi ibada za katikati baba habaki hata na 50.
Amen.
Na kueleza baba yetu huyu, wewe unaosema makanisa wana hela, kaanzishe la kwako, kaanzishe la kwako. Habaki hata na 50. Na kufundisha kwa sababu tuko kwenye somo la utoaji.
La utoaji. Amen.
Usije ukaseme sadaka unaotoa leo ndio hiyo nabii anakula. Habaki hata na 100. Yani hata na 100. Yani natamani kama princess leo zile hela ungezimwaga hapo uzihesabu, alafu uanze kuzigawanyisha kwenye yale makundi, alafu waone, alafu waniambie baba yetu sisi anayetubariki mioyo yetu, anayetusababisha sisi kujivunia, tuna afya, tunatembea tukijiamini, tuna uzima, tunatembea tukijua ya kwamba kesho yetu ni salama kwa sababu ya madhabahu. Yeye habaki hata 100. Yeye anakula kwenye biashara zake. Tunabarikiwaje? Tunabarikiwaje? Nikianza kuwaza hapo, amani inaingia. Mungu ananisaulisha, anasema hiyo ni kazi yangu. Haleluya. Unawaza, je, angelikuwa anategemea pesa yetu ingelikuwaje? Umeme kwa wiki tunatumia 200,000 na elfu ngapi mzee Veda? 240,000 umeme kwa wiki. Na kila wiki hamna ibada isiyotumia vyombo. Na praise na and worship wako hapa wanafanya mazoezi na watu wanaendelea kubarikiwa.
Na feni inapuliza. Waza, bila roho ya utoaji hii kazi huwezi, utaitupa njiani. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akamuona mwanamke anatoa, tena anatoa senti 2 ya mwisho aliyokuwa nayo. Haleluya. Yesu akasemaje? Pasta Adamu, umelala au yuko rohoni? Haleluya. Yesu akasemaje? Mstari wa 3. Hakika nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadaka katika mali iliyozidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe tunatakiwa kumtolea Mungu kwa moyo. Haleluya. Ndani ya kutoa ndiko kuliko uzima. Ulikuwa unaumwa, unashangaa uzima umeingia. Ulikuwa kila siku ni hospitali kucheki sukari, ukamtolea Mungu, unajishangaa. Siku kwa siku unaanza kufunguliwa. Siku kwa siku unaanza kuona sukari imepanda, mara imeisha kabisa. Haleluya. Kwa sababu Mungu wetu ni wa utaratibu. Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa tumtolee Mungu ili Mungu aweze kutubariki.
Amen.
Luka 17:33 anasemaje?
Amen.
Tumalize.
Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya.
Haleluya.
Amen.
Mtu yoyote atakaye kuiponya nafsi yake, huyo mtu ataangamizwa. Na mtu anayeangamiza nafsi yake, huyo mtu lazima aponywe. Hebu rudia.
Mtu yoyote atakaye kuiangamiza nafsi yake, yeyote atakayeiangamiza nafsi yake ataiponya. Nasema mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya.
Oh. Anza upya. Haleluya.
Amen.
Yoyote atakayeiangamiza nafsi yake, huyo ataponywa. Haleluya.
Amen.
Unapomtolea Mungu kwa moyo mmoja, ukasema hichi nilicho nacho namtolea Mungu, hiyo nafsi yako itapona. Lakini yule anayependa pesa, anataka azimiliki pesa zake, hakikisha hizo pesa zitaisha bila habari wala taarifa, kwa sababu hujawahi kugawana na Mungu ulichonacho. Umefanya kama ni sehemu yako. Mungu wetu ndiye aliyeumba vyote, ndio aliyotupa sisi ili tumiliki na kutawala, na yeye ndio aliyoweka hiyo sheria ya kwamba tumtolee. Haleluya. Kwa hiyo kumtolea Mungu sio dini mpya. Lazima tumtolee Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Tusimuibie Mungu, tumtolee Mungu. Hebu nisomee tu hii Zaburi ya 50 tumalize hapa. Mstari wa 12. Zaburi ya 50:12.
Sini mstari wa 12.
Ehe.
Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana
Kama anasemaje?
kama ningekuwa na njaa
Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viujazavyo.
singekuambia vijazavyo.
Mungu anatuambia kama angelikuwa na njaa angetuambia, kwa sababu ulimwengu huu ni wake na vyote vilivyomo ni vyake. Mungu anatueleza kwamba yeye hana njaa wala hana shida ya sadaka yako, ila ni agizo kwa sababu uweze kumtii Mungu na kutii sheria zake ili akuone kama utafanya.
Lakini yeye ana uwezo wa kujilisha. Haleluya. Mstari wa 13 anasema, je, nile nyama ya mafahari au ninywe damu ya mbuzi? Mtoleeni Mungu dhabihu za shukrani, mtimizieni aliye juu nadhiri zako. Haleluya. Mtimizieni aliye juu nadhiri zako. Kuna sadaka ya nadhiri. Wacha hizi tunazotoa sisi. Kuna sadaka ya nadhiri kati ya Jasta na Mungu wake. Anasema, Mungu, katika mwaka huu umenibariki kweli kweli, umeniongeza, hukuwahi kunipungukia. Katika sadaka yangu ya kuumiza nitakayokutolea ni hii. Anaweka nadhiri kwa Mungu. Kuna watu waliweka nadhiri, hata tukose nauli, ibada zote tutafika, hata kwa miguu. Nayo ni nadhiri. Haleluya. Mungu ukinibariki, miguu hii ulionipa uhai na uzima, ninatembea, sijawahi miguu kuwaka moto, wala miba kuchoma choma, wala magoti kuniuma. Nimeona watu wanaumwa magoti, nimeona watu wanalia machozi, wanawaka moto miguu, wanadumbukiza kwenye maji. Lakini mimi ni nani? Nitaosha viti vyote, nitapanga, nitahakikisha madhabahu yako haikaukiwi. Usafi nitaufanya kwenye madhabahu. Ni nadhiri, haitakiwi mtu hata ajue. We fanya. Mtu akikuuliza kwani unajipendekeza, we tulia, mwambie hujui mimi na Mungu na kesi naye vipi. Hii inanihusu mimi, sio wewe. We kama ni mzima unaringia uzima wako, niache. Hata ukikuta wamedeki, mwaga maji, anza kudeki. Jichoshe kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Alafu utamwona Mungu. Ninayo historia kubwa sana. Ninayo imani kubwa sana na huyu Mungu. Kuna vitu unaweza ukafanya hata kama una pesa, kwa sababu kumtumikia Mungu si tu kwa mali zako, hata ulichonacho, uzima ulionao, macho Mungu aliyekupa, ukamwambia Bwana, ninakushukuru kwa macho ulionipa, nitafanya 1 2 3. Utamshangaa Mungu. Mungu lazima akuinue. Haleluya. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomuona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashikamana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kunena mabaya na ulimi wako kutanga hila. Umekaa na msengenyaji ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea. Haleluya. Nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamuni haya, nanyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Atoae dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwendo wake atamuonyesha wokovu wa Mungu. Haleluya. Naomba Mungu usiraruliwe wewe. Nyosha mikono yako juu.